Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show and of course the number one online TV show. And guys, today I'm right here with Tumbili. We all know on Tuesday it's happening. The Most Wanted show inaenda ku happen on Tuesday, and that's why nikaamua wacha nimtafute tukumbushe wa Kenya wafike siku ya Tuesday. Uko aje? Nini unaangalia simu?
Ah, nilikuwa naangalia kama sauti yako iko loud and clear.
Kwani inatokea kwa simu yako?
Unajua screen saver yangu by then nakuwa nimekuweka.
Wapi? That's a lie.
Nimekuweka ndo nisitumie simu sana.
Acha nione.
Yeah, acha nikuonyeshe. Ah, nimetoa imezima. Eh.
Uko mteja.
Iko mteja mbaya.
Anyway, tukiangalia hapa nyuma Tumbili, naona umeandika Most Wanted Comedy Night hosted by Tumbili.
Yes.
First of all, hii jina Most Wanted ilitoka wapi?
Amazing. Most Wanted kwanza ni idea, hii ni show yangu kama ya tatu ambayo nimebrand kama ya tatu. So Most Wanted, I felt that kuna comedians ambayo wanajituma vizuri but hawapati ile nafasi, unaona. So they want to be there. They are funny, they have everything that it takes to be a stand-up comedian. They are hardworking, they have content, funny content, but hao ndo watu wanataka, but watu hawapati nafasi ya kuwaona. Naona, so that's when I started the Most Wanted Comedy Night. Now, the Most Wanted Comedy Night started as an international idea. Haikuwa ikuwe for local comedians. It was for local comedians, yes, but a blend of international and local comedians. Because wakati ilianza, I remember I started with a stand-up comedian from Zambia called Chinglis. Chinglis is the biggest comedian, stand-up comedian from Zambia, and he's one of the most wanted comedian in Zambia. Nikatafuta mwingine pia wa Zambia, baadaye anaitwa Mwana Chingwala. Kuna mwingine anaitwa Baema, nikaingia Uganda, nikatafuta Don Andre, nikaenda South Sudan, nikatafuta AK Dance. Yani it was a blend of stand-up comedians from different countries. Wale ambao wanatakikana sana. That's when I started the Most Wanted Comedy Night. That was 7 years ago. Yeah.
So how long have you done this?
7 years.
For 7 years.
Yeah.
So this is the seventh show.
Yeah, not the seventh show. I've done so many shows because tukisema ni seventh show, it means that I used to do one show every year. No, I used to do like four shows of this kind every year. Kwa sababu niko na products mob za stand-up comedy, niko na Tumbili Unchained, niko na the Campus Comedy Show, which ile nilikuwa nafanya kama comedy show pale UoN. I used to get different comedians from different universities na wapea platform pale, the likes of akina Wi-Fi comedian. Tukakuja mpaka hiyo show yenyewe ikachukuliwa na KBC. Ile ndo ikapea kina Mitch platform, ikapea kina Sami Kioko, ikapea kina Adhis, ikapea kina Cartoon, ikapea kina Nasra, unaona? So it's a platform ambayo watu wengi hawajaijua that these people started from my platform, unaona?
Okay.
Yeah.
Tukiangalia kwa hii poster yako, it's only your face that we can see here, and most of the time when a comedian, an artist has a show, tunapatanga amezindikishwa na wasanii wengine. And as for you, you're very close to other comedians, naonanga mnapatana, mnapiga story, but unfortunately, naona tu ni wewe uko hapo. Why is it that huja include other established comedians kwa hii show?
The reason why I've not included or invited established stand-up comedians to perform in this show is because this edition, the one that I'm doing, inaitwa Young, ni kama Young, Famous and African, but hiyo famous tumeipiga X tukaweka funny. So it's Young, Funny and African. Those are known funny comedians. That's why watakuwa na perform kwa hii show, wale comedians ambao wanaanza. Nataka tena kulea another breed of comedians the way I did in the past, but these ones naenda kuwapea more attention than the others, because at that time, miaka ile ya nyuma, nilikuwa na challenges mingi sana. I was a student at the University of Nairobi and financially sikuwa poa. Okay, nilikuwa na jaribu jaribu, si ati ni kitu project na kula do mingi pia. Pia ukiangalia ni wale stand up comedians washakuwa established to the extent that even the public doesn't want to watch them. Sijui kama umenotice. So ningeweka kwa show yangu, it means ningeenda hasara. Afadhali uwekee mtu mwenye hajaonekana kuliko uweke mse ameonekana, because ungeweka ungesikia, "Hey, huyu jamaa," they are predictable already. Nikiweka mtu kama Butita is my friend, nikiweka mtu kama Butita, Butita ako predictable, ako na new content yenye watu wajasikia, but people already know his style, unaona? So nikasema let me come up with comedians ambao watu hawajui style yake hata kidogo.
Which strategy did you use to choose these comedians? You know, in Kenya there are so many talented artists, comedians.
Yes.
Yani ukifika hapa like National Theatre on Thursday, you can be able to see them.
Yeah.
Wanakuanga ni wengi sana. Which strategy did you use? And also tungetaka kujua, since umekuwa ukihosti kitu for 7 years, wenye walipitia kwa hii Most Wanted ni kina nani, wako wapi?
Yeah. First of all, the strategy tumetumia hapa, tumefanya auditions. We have over 50 comedians, over 50 stand-up comedians, na tulikuwa tunaangalia your confidence iko vipi, we style yako ni gani. Hatutaki mtu ambaye anakuja kama amejichora chora, ameweka manguo huku kwa nini, kwa haga, ati akitingiza hivi watu wanacheka. Hizo ni time watu wamepita. Sijui ati wewe unapiga comedy na accent, unaona? No, hizo ni time zimepita. Si tunataka wewe mwenyewe kitu inatoka kwa mdomo yako ndio inachekesha watu, si vitu umejivaa umejipaka kiasi gani, unaona? That's a strategy. Those are the most wanted comedians, unaona? Wale comedians ambao naweza sema wamepitia kwa hii show na kwa hii platform ni comedians wengi sana, and I'm happy there are even those ones who are above me kijina, kihela. I see them prosper, wanafanya vizuri, they are driving big machines, and every time I see them pale kwa interviews, sometimes there are those who credit, there are those who don't, but
Lakini unaweza ukawataja.
Ni wengi sana, ni wengi sana. Let me say, wacha niseme wale ambao niko proud of them. 'Cause naona kuna moja pale ndani ya radio. Tuko na Mitch. Actually, by the way, people don't know Mitch. Mitch alikuwa asha quit comedy. Alikuwa amequit. Unaona? Alikuwa ashawachana comedy, nikamwongelesha akarudi, and right now is one of them comedians ambao wanafanya vizuri sana pale kwa Churchill. Yeah, nimeona mpaka ana host show. Tuko na kina Adhis Jojo, tuko na kina Wi-Fi, tuko na kina Nasra, tuko na akina Tom, unaona, akina Sami Kioko, unaona, hiyo ni platform mpaka show ikachukuliwa mpaka pale KBC, unaona.
But most of them wenye umetaja hapa, probably some of us tunawajuanga, watu huwa wanawa relate na Churchill Show.
Yeah, it's good. Before mimi nikikujua wewe, are you a media student?
I used to, I'm not right now.
Okay, I know some media students, like there are people who started internship wapi? Walianza internship KBC, right now ni news anchors wakubwa pale Citizen. Unaget? Sio ionekani ati KBC ni ndogo juu ya nini, unaget? Hii platform and other platforms that I created in the past years zilikuwa zinapea vijana. We used to go for auditions pale Churchill Show. Do you know how many tulikuwa tuna turn up? Tulikuwa audition ilikuwaga Tuesday. Can you guess the number?
Maybe thousands.
Yeah. You expect 1,000 people to go on stage? Most of them walikuwa naenda hivyo year in, year out, year in, year out, na wapati nini? Stage. So I decided to start a platform ambayo ingewapea stage. Nichukue hawa kwa sababu ndio udecide kwenda audition ya comedy, it means you are funny, umejiamini. So I used to take these guys wengine naenda nao pale UN, ilikuwa na host show, weekly show ilikuwa inaitwa The Campus Comedy Show. Nawapea platform and it turns out these guys were funny. Unaona? Nawakuza, nawaambia hii joke deliver hivi. Hii nini inaitwaje? Hii ingia stage hivi, unaona? Usidance sana, usifanye nini sana, usiongelee this kind of jokes, don't do them, unaona? Kama una confidence enough. There are comedians who can talk about sex and people will laugh. The same jokes wamechekesha nayo, someone ataenda crack nayo and people will be like, watawaangalia. It depends confidence yako iko aje na watu wamekukubali kiasi gani, unaona? So that's what tulikuwa tunafanya. Tunawatayarisha, we prepare them, we give them confidence. Kuna hata comedians ambao mimi mwenyewe ndo niliwapea jina. Unajua? Do you know that? There are comedians who are using their stage name, na hiyo stage name walipewa na nani? Tumbili. Unaona? So mimi ni ule msee, when I decide to give, I give everything. There's even a comedian I remember ambaye I think I accepted achukue jina yangu. Unaona? Tumbili. Unaona? There's a comedian who was using my name because he felt he's comfortable with that name.
Unaona?
So Tumbili, by that time ulikuwa unafanya, nimekuwa kwa industry for a while right now, maybe a year and some months now, na nimekuanga kuna kuanga na rumors here and there that when you started hii mambo na show ilileta some conflict.
Yeah. Yes.
You know, we have always known of Churchill Show and then kukakuja na show yako sasa.
Yeah.
Is it true kushai kuwa na issues between the two shows?
Issues zimekuwa sana cause you see the kind of comedians, sometimes nilikuwa na unapata wale comedians ambao walikuwa na perform pale, tulikuwa tunapiga nao show pale, they are my friends outside. Sisi ni mabeshte, like sisi ni mabeshte sana, like if you are my friend, naweza taka nikuchukue twende tupige na wewe kitu, but maybe there is a council that is guiding you, uko chini yake, hawezi kubali. Like for example, leo usainiwe na kampuni fulani na wataki wakubar from talking to other content creators. Ukiongea nao inaleta shida. That's what I was going through because those comedians, they were my friends hata nje. Wengine mimi hata ndo nawapea jokes, wanapanda nao wapi, but I never wanted to say that. Wanapanda no stage, we prepare them ni nini, hata kuwe ni brand kubwa kiasi gani, but unapata nikimwita show yangu atakubali mpaka namweka kwenye poster kidogo. Jamaa anakupigia simu anakwambia ni aje, hiyo poster, hiyo picha, wacha tu nitakuja kama bila, si lazima nikuwe kwa poster. They used to say that, but the moment mimi nilikuwa nishajua, the moment they tell me ati si lazima wakue kwa poster, I already know what has happened. Washapigiwa simu, unaona? I can't say it's Churchill. Churchill is a big family. Churchill is not the person. Churchill is a big family mwenyewe. Hata Tumbili sasa mimi nipato na shida, utasikia Churchill Show. There's a time I went to the US, nikarudi, some media ziliandika Churchill Show comedian, former Churchill Show comedian back in the country, broke from the US. Una get? So hata mimi sasa kitu happen, lazima watu watanishikanisha na Churchill. Unaona? So mie nilipitia shida sana nikichukua vijana wangu, wale mabeshte wangu niweke kwa show, tuzunguke nao inchi, tunaenda nao Mombasa, tunaenda nao Kakamega, tunaenda nao Bungoma, but inafika mahali wanakatazwa. Unaona? Wanakatazwa, unaambiwa hiyo ni show gani? Kuna time tulienda na Mwende show fulani nini? I took Mwende tukaenda naye Machakos huko ndani. Alipigiwa simu tukiwa kwa room. Tulikuwa tu kwa room mimi na yeye, nothing. She's like my sister. We spent the whole night together. Tumepiga show nini nini. Amepigiwa simu. Alipigiwa simu anaulizwa mbona ulienda show ya Tumbili? Unaona? Aliulizwa. I think it's a good strategy to make the comedians scarce and more profitable. Like wewe staki kuwe kila mahali. Unaona? Staki kuwe kila mahali. Unaona? Ndio tukienda pale watu isikuwe like ulisha kujaga hapa upewe nduru zako. Yeah.
Okay, Tumbili, unajua kuweka show peke yako it's not usually a joke.
Yeah.
Umewezaje ku come up with this show alone ama do you have any sponsors? Unajua mi naona tu hakuna ama wako hapa chini?
Hii banner ni ya kitambo. This banner is 7 years old. Yeah, 7 years old.
Okay, are there partners ama uko tu peke yako?
I can say the idea is mine. Nime come up na idea. Idea imekuwa ni ile tu every now and then I must have friends who come through for me. Like anaona, ah, Tumbili anafanya kitu, unaona, Tumbili is doing something, let me chip in. Nimfanyie hivi na hivi, unaona. There are people who have bought tickets in bulk. I have like nani, Empire Group, courtesy of Farouk, amebuy over 100 tickets, anafaa wapee. Then the venue ye mwenyewe pia amesimamia, na pia vitu zingine pia mi nimeingia kwa poke yangu nikafanya bla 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 vitu mingi.
So approximately hii show ina cost kama how much?
So far naweza sema imenikula kitu hiyo yenye nataka kusema imepita, lakini tunaweza tumia hiyo 600K.
600K.
Yes, 600K.
Do you think wewe kama msanii unajua apart from kusaidia wasee kama comedians, do you think hii do itarudi?
Yeah.
Ushai kufanya show alafu ukakuwa disappointed?
So many times. I think that's what makes me go strong every day. My first ever, this show when I first did it ya kwanza, even Big Ted bought VVIP tickets, ilikuwa inaenda for 1500 shillings. Nilifanyia Ufungamano House, Straight House Road. I pumped like 200K.
Excuse me?
Mvae tu coffee i trend. Aya. So I pumped over 200K and I was still a student, naishi kwa hostel ya 3973 per year. Prefabs, ukienda UN utasikia prefabs zile za mbao. Nimepata HELB yangu safi. HELB, nilikuwa napewa HELB like 60K per semester. Nikaweka nikaweka.
Umelipa, watu wanapelekwa kotini.
Mimi silipi, mimi silipi. So nikaweka hiyo pesa pamoja, nikapata, nikakuwa na karibu 200,000 cause nimekuwaga all along na passion ya kufanya comedy na kusaidia comedians kupunguza ile jam inaenda vijana wanaenda kwa auditions za comedy, wanakuwa frustrated. Sometimes they feel that they are not wanted. No, it's not that that show can't accommodate all of them. Hata uambie mtaperform tano tano kila episode, kuna wale wataperform next year but one. Okay, so I felt let me start something. Nikaweka do, nikaweka do, I pumped this do. Seven people. Seven people. Hizo tickets niko nazo mpaka saa hii hivi. Za hiyo show ya kwanza nilifanya. The ticket was going for 200 shillings na seven people ndo wali nini? Wali buy tiko. Only seven people. Out of umepump 700K. Hiyo hall ilikuwa 7K per hour. Nimeichukua for 5 hours. Nimeprint, that's when I printed this banner. Hizi banner, hii banner peke yake hivi unaona wenye watakwambia ni 7000. Hii peke yake, na kuna ingine na kuna ingine zilikuwa tano. Kuna ile ya stage, kuna ya red carpet, kuna ya nini. Umeleta sound. Unaona? Sound karibu ya 50,000. Like, do you know how comedians were performing? Una perform, unatokea kwa audience. Nikikuita kwa stage, unatokea kwa audience, unaenda una perform, ukimaliza kuperform unarudi kwa audience. Ndio at least mwenye ana perform afeel anaperformia watu.
So hii show umejipanga aje kama Tumbili? To expect nini on Tuesday?
Let me tell you, I don't know how to say this. I don't know how to put it. But just know this, the African Prince of Comedy hosting this show. And me, I'm crazy. You know, haujai niona nikiperform. Haujai niona.
It will be the first time.
Like, yeah, it's gonna be the first time na mi nataka ukuje mapema. If I have tickets here, I want to nikupee ticket, naona nakupea ticket ya VIP. Unaona? Hii nakupea wewe na Kafukswi. VIP.
Unipei ya mafans hata mbili.
Mkuje mcheke. Mafans, kwanza mafans wacha niwapee regular mbili. Regular mbili. Regular is going for 500 shillings.
Okay.
Yeah, for 500 shillings. Nimekupea regular. Hii ni ya mafans. Moja dem, mwingine dem. Yeah.
Ati moja dem, mwingine dem, mwingine boy.
Yeah. Okay, so okay, ama moja dem, mwingine Kinuthia. So let me tell you, I've never been prepared like this. I've never, let me tell you, I've never prepared a comedian like this.
Okay. Okay. So Tumbili, watu wakitaka hizi tickets wanaziget wapi?
You can DM me kwa my IG, or you can call my, there is the other number ya kuget ticket, 0102 393 150, or you can simply go to Eventstar. Eventstar is a ticketing company that is dealing with the tickets in this show. Ticketstar, Star ni STUR. Yes, or you can, there is a,
Na mtu akikuja Tuesday kuna kubuy kwa entrance.
yeah, actually, you can get the tickets kwa gate, but I was pushing for a sold out show. Design, hakuna hata ticket itakuwa kwa gate, but you guys can try your luck. You can get the tickets pale kwa gate, or you can book mapema, you pay for it, then you pick it at the gate, at the entrance.
Okay.
But this show, let me tell you guys, kama kuna show ishaikuwa prepared hii Kenya, yeah? Na watu wakakuja wakacheka na wakatoka, hata like ushaona show imeisha lakini watu wataki iishe. Unaona? Wataki ishe. Because everyone who is coming on stage is killing it, killing it. Wacha kwanza nikutoleza macho. Nikutoleza macho. So namfinya huko. So I'm prepared so much for this show. And you know the funny thing is, this show was supposed to be a one-man show for me. But nikasema it was supposed to be a stand-up special inaitwa The Opener. Like a content I've prepared to show just to prove to people that Corona was advantageous to me. It opened my eyes. It opened other people's eyes. Imefungua njia mob sana. So those contents na zile zingine za updated nini nini, watu wanaenda kupasuka. Mkuje mapema, hii show inaenda ku keep time 6 p.m.
Ngoja Tuesday. Najua Tumbili, au unaweza fanya nifanye interview moja siku mzima. Sitakubali hivyo. So 6 p.m.
6 p.m. sharp.
At Kenya itakuwa wapi?
So be there, be here at the Kenya National Theatre here.
Kenya National Theatre.
Kuja mapema 5 p.m. Toka job kama umekuja, wale wase jobless murauke. Unaona?
Murauke because this show inaanza 6 p.m. sharp till 9 p.m.
Till?
We are keeping time.
Okay.
Tuko na jamaa anaitwa Simiu, he'll be keeping time, atatufukuza sana.
Atatufukuza.
So una hiyo kitu ikiwa mrefu sana inakuwa boring. Unaona? So sisi tunataka ikuwe fupi, tamu. Feel the worth of your ticket. Ile 500 umelipa, una feel poa hata kuliko mtu amebuy tiko ya thao.
Sawa sawa. So guys, that is it about the Most Wanted Comedy Night. Make sure guys you show up. In case, by the way guys, you want to get a ticket na maybe Tumbili umemtafuta umpati, you can also reach me out on my Instagram @mungai_eve. Kuja hiyo siku pia mi nitakuwa. Pia mi nitakuwa kwa hiyo audience. So guys, come we link up.
Utakuwa pale.
Unajua kuna wale mafans wanaulizanga, hivi naweza kupata wapi?
Naweza kupata wapi?
Tupatane hiyo Tuesday.
Kujia selfie, unaweza kaa hapa katikati yetu, upigwe picha na sisi wawili.
Si ndio?
Pia Kafukusui atakuwa, guys. Can you imagine you taking a photo with Kafukusui? Guys, that's a moment. Man, to live for. Guys, come, Kafukusui will be there, manzi. Ama si ndio? Can you imagine taking a photo with Kafukusui? Na upost pale kwa mtandao na utag Kibe.
Imagine.
Ay, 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 ay. Wewe.
Anyway, guys, it has been the Mungai Eve Show. In case you're watching this video and you haven't subscribed to my YouTube channel, subscribe. We meet in the next video.
Adios.